Maji, karibu kwa kipindi chako cha kila mwisho wa juma Dau la Elimu. Jina langu ni Frank Otieno, kituo ni KTN News, na kukaribisha kwa mkunjufu kwamba hii leo basi tutakuwa tunazungumza kuhusiana na swala zima la elimu ya mtoto mchanga, mtoto wa kati umri ya miaka 3 hadi 5, elimu ya chekechea. Na ndipo sasa basi katika jopo langu ninao watu mashuhuri sana ambao watakuwa wanachanganua na kutupa dondoo baada ya dondoo kuhusiana na swala hili zima kwamba je, mtoto wa kindergarten, mtoto wa preschool amejaliwa vipi wakati huu tunapokumbana na COVID-19. Na ndipo sasa basi ninaye mwalimu ambaye mbali na kuwa governor, yeye ni governor wa Nyeri, lakini ni mwalimu Mutahi Kahiga ambaye vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika baraza la magavana nchini COG. Mwalimu Mutahi Kahiga tutakuwa naye pale, gavana wa Nyeri. Vile vile tuko naye si mwingine bali ni Daktari Teresa Mwoma Ocharo ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Kenyatta na amebobea sana katika masuala ya elimu ya chekechea ama early childhood development education humu nchini, na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na je, Kenya tuko katika mkondo upi tunapozungumzia mtoto kama huyu. Bila kumsahau tutakuwa kwa njia ya Zoom, maanake siku hizi teknolojia iko juu sana. Tutakuwa naye dada Daktari Rose Atieno Opio ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Masinde Muliro kule Kakamega. Yeye vile vile ni mtaalamu wa masuala ya elimu ya mtoto mchanga anavyokuwa, basi lazima apewe msingi mzuri. Ndipo sasa leo nina jopo hilo la kutupatia mwelekeo kuhusiana na swala hili zima. Na mtazamaji, tunapozungumzia homeschooling, masomo nyumbani kwa watoto wa umri wa elimu ya chekechea, tunacho kibarua kigumu kweli. Ni sawa na kumiminia paka uji kwenye kibakuli alichozoea kunywea maziwa. Kwa hivyo tuna taarifa ambayo aliandaa ndugu Lofty Matambo. Hebu tuone taarifa hiyo.
Kupewa fursa ya kujifunza masomo tangulizi kwa lugha 20 tofauti tofauti wakitumia kiunzi ama programu iliyo ndani ya viduwasha hivi. Abdi Nur ndiye mvumbuzi. Anakitambulisha kiunzi chake maarufu M-Lugha kwa mara ya kwanza kabisa kwao.
The languages that I have started with are the pastoral, for the pastoral communities and the nomadic people. Basically, I have Borana, I have Somali, I have Tugen, I have Nandi, I have Masai, I have Turkana, I have
Waa walaashay, magaceedu waa Khadiija, way iga weyn tahay.
Kwa miaka kadhaa Nur alitafuta ushauri kutoka kwa walimu wa chekechea, akatafsiri lugha zilizoko kwenye kiunzi hiki kisha akazitia sauti.
Waan hurdayaa.
Waan hurdayaa.
I am cooking.
I am cooking.
Sauti hiyo ni mnato kwa watoto hawa.
High competent, ECD teachers and PP1, PP2. We sat down and then we came up with a content that we believe it's going to change the classroom setups.
Hata hivyo, anasema kunalo tatizo. Hadi sasa hajafanikiwa kusajili programu hii katika kituo cha mtaala nchini KICD.
KICD gave me a budget of 2 million shillings to approve only 9 apps. So it's very expensive to approve apps.
Abdi ana imani ya kutafuta hela hizo ama wadau wa elimu watilie pondo juhudi zake ili uvumbuzi wake uwe wa manufaa si Wajir pekee bali pia Kenya nzima.
The way I've written to the president complaining that I have innovated a solution for my people, which I believe is going to help them, in terms of learning, but I cannot get approved.
The history of performance in our areas has also been horrible, and that's not because we are not smart, but it's because we lack the basic foundations when we joining the ECD.
Iwapo uvumbuzi huu utapigwa jeki, huenda ukainua viwango vya elimu mjini na mashambani, na haswa katika maeneo kame yaliyosahaulika kimaendeleo tangu jadi.
Wiil ayaan ahay.
Asante sana Lofty Mrima Matambo kwa taarifa hiyo. Basi ningependa tufungue mjadala wetu moja kwa moja hii leo kwa kuenda hadi kule Nyeri kwake mwalimu Gavana Mutahi Kahiga. Mwalimu Kahiga, kama unanipata basi ningependa uanze ufungue mdahalo huu kwa kutuelezea kwamba wewe ukiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu katika baraza la magavana nchini, je, sasa hivi elimu imelemazwa kutokana na COVID-19. Sasa hivi mna ajenda ipi ukizingatia kwamba leo hii Profesa Magoha amesema kwamba tumeahirisha mambo ndiyo, lakini kwa sasa kuna mambo mengi yanaendelea. What's going on right now?
Shukrani sana. Ningetaka nikusalimu na nimsalimu mtazamaji wa kipindi hiki cha Dau la Elimu. Niseme kwamba kama inavyoeleweka, katiba iliwapatia nguvu au ikawapa wajibu magavana na makaunti kuendeleza elimu ya chekechea. Pia halikadhalika katika vitengo vile vya chini kabisa vya vyuo vya teknolojia. Kwa sasa ndio tunasema kwamba hii ni wiki ya tatu, tuelekea wiki ya nne tangu masomo yasitishwe. Nasi pia kama makaunti na baraza la magavana tulisimamisha pia wanafunzi kwenda katika shule ili kujikinga kutokana na janga hili la korona. Jambo ambalo ni bora tuseme ni kwamba tunashirikiana kwa karibu sana na serikali kuu, hasa katika kujaribu kuendeleza kisomo cha watoto wa chekechea, ingawaje jambo hilo ni jukumu ngumu sana. Tuna zaidi ya wanafunzi 2,730,000 ambao wamejisajili katika vyuo, katika shule za nasari au shule ambazo ni za chekechea, ziwe ni za kibinafsi au pia ni zile za umma. Kwa tunapotazama ni kwamba kupitia KICD na katika stesheni ya Edu Channel tumeweza kupata nafasi mbili asubuhi sana saa 1:15, kwa dakika 20 tunapata kipindi kimoja, halafu hali kadhalika kufikia saa 4 tunapata kingine. Kwa hivyo hivyo vipindi vinakuja katika runinga na pia katika redio, na ndizo tunazozitumia angalau tukajaribu kuwaweka wale watoto katika hali na mazingira ya kisomo, lakini bado tutazungumzia changamoto kutokana na jambo hilo. Asante Frank Otieno.
Asante. Basi ningependa kumrushia mpira dada yangu upande ule mwingine, Daktari Teresa Mwoma Ocharo. Wewe kwa mtazamo wako ukiwa mtaalamu wa masuala ya elimu ya mtoto katika umri huo mdogo, je, wewe mwenyewe ukiangalia kwamba sasa hivi tunazungumzia watoto wafundishwe kwa kupitia njia ya mitandaoni, na wakati huo huo ninaona kwamba serikali inasisitiza tu elimu ya mtoto ambaye yuko katika grade 1, grade 2 na kadhalika. Aliye katika P1, PP1, PP2 hajaangaliwa.
Asante sana Frank kwa nafasi hii. Na ningependa kusema ya kwamba janga hili la corona limeleta mambo mingi ambayo ni ya kushtua kwetu sisi watu wakubwa na hata kwa watoto, na hasa tunapoangalia kesi ya kwanza ilipopatikana, shule zilifungwa kwa watoto wadogo. Hilo ni jambo hawawezi wakaelewa kwa nini hawaendi shule. Mahali wanachezea nyumbani hawawezi wakacheza pamoja na watoto wengine. Hayo yote ni mambo yanawashtua watoto na hawawezi wakaelewa. Lakini vile gavana amesema, serikali imejitahidi kuona ya kwamba watoto wa chekechea pia wanapata sehemu katika masomo mtandaoni kupitia Edu Channel. Lakini ukiangalia masomo yakianza saa 1 na 35 mpaka saa 1 na 55, saa hiyo watoto wengi wamelala. Wale wanasoma wakiwa na vipindi saa 4 ni sawa, watoto watakuwa wameamuka, lakini kuna changamoto nyingi kwa sababu wale wanafikiwa ni wale wako labda na TV ama wale wako na simu ya rununu ambayo tunaita smartphone. Kuna watoto wengi ambao hawafikiwi na hayo masomo, na vile gavana amesema vizuri kwamba kuna watoto zaidi ya milioni 2 na zaidi ya milioni 2 ambao wameregister katika masomo ya chekechea. Ukiangalia hawa watoto utapata ya kwamba 3/4 wako kwa public, zile shule za chekechea tunaita public. Alafu a third of those wako katika shule za kibinafsi. Shule za kibinafsi mara nyingi especially zile ziko mijini wanaweza kufikia wazazi ili kuwatumia kazi kama homework. Lakini wale watoto wako mashinani, wao wako na changamoto nyingi, hawataweza kufikiwa na walimu. Kwa hivyo hizo ndio Changamoto ambazo zinapata wazazi na watoto, especially wale wako sehemu za mashinani kule kabisa, hawana namna ya kufikia masomo mtandaoni.
Naam, ningependa kukurushia mpira kidogo dadangu Daktari Rose Atieno Pio. Kwa upande wako ukiangalia tumepata jinamizi la korona wakati huu ambapo Wakenya tungali tunatapatapa kuhusiana na swala zima la teknolojia. Na tukizungumza kuhusiana na elimu kupitia mitandao kwamba masomo watoto wafundishwe, je, tuna uwezo huo? Manake yapo maeneo humu nchini ambayo hayana uwezo wa kumudu masuala ya teknolojia na vile vile internet na kadhalika, mambo kama hayo. Kwa hivyo wewe mwenyewe unaonaje? Je, kuna changamoto?
Frank, nimesema asante sana kwa kuweza kunialika kuchangia jambo hili. Ningependa kusema ya kwamba mashirika ya Umoja wa Kimataifa imetoa maelezo vizuri sana kuweza kusema ya kwamba kila serikali waweze kujenga na kuweka mikakati kabambe sana kwa kuweza kusaidia watoto wetu. Na wakisema watoto, hakuna venye wamesema watoto fulani waendelee kufaidika na wengine wasiendelee kufaidika. Haswa mjadala huu ni ya maana sana kwetu ambao wale tuna advocates ya watoto wadogo kabisa, ya kwamba hatuwezi kusema mwongozo ambao umepeanwa na Umoja wa Mataifa imesema ya kwamba watoto wale wachanga wawachwe kando. Mimi kama yule advocate ya watoto wadogo nimejua ya kwamba watoto wale wadogo katika hiyo umri kuna uwezo ya kwamba tukiweza kusema hizo siku ambazo watasoma haitakuwa ya maana, hawa watoto watapoteza makuu sana. Kwa hivyo kupunguza hii madhara, Umoja wa Kimataifa umetenga wakatengeneza mwongozo ambao unapendekeza ya kwamba kila serikali itoe hatua ya kuweza kufanya watoto wote waweze kupata funzo kila mahali. Na ningependa kusema tukisema watoto waendelee kusoma, wale tunajua ambayo tunaodili na watoto wa chekechea, kusema mtoto kusoma katika hiyo kipindi cha uchanga wao, sio lazima ni kusema lazima tuende shuleni na tuandike. Kuna vile watoto wetu wanaweza kusaidika sana nyumbani. Haswa ukiweza kuniuliza vizuri sana, umeniambia kama tuko na uwezo katika hii nchi. Ni dhihirisho wazi ya kwamba Kenya tuko mbali kiasi. Tumeshinda tukisema watoto wetu ni wa digital age na tunaendelea vizuri, but janga hili la COVID-19 imetuonyesha ya kwamba hatuko hata karibu kusema watoto wetu tumewapatia mkakati bora, tukawapatia bidhaa yenye wanaweza kutumia. Watoto enyewe wenye tuko nao, watoto wako na uwezo. Kenya, ukijua ya kwamba Kenya iko na a lot of digital penetration, meaning watoto wetu wanapenda kutumia sana teknolojia.
Kabisa kuna nyama.
Lakini venye umesema na mwalimu mwenzangu amenena hapo, tuko na changamoto chungu zima kulingana na vile hatuna mikakati kama serikali kusema ya kwamba watoto wetu wataweza kupata nafasi ya kusoma pali popote waliopo. Sana sana venye tuko nyumbani, ni vizuri kujua ya kwamba serikali inafaa kuweka mikakati ya ku make sure internet coverage is wide, ya kwamba watoto wetu wadogo pia waweze kuchangamka. Unaona ya kwamba wazazi pia hawana uwezo wa kusaidia watoto, ambayo hapa tunahimiza ya kwamba mafunzo kabambe yaweze kuwekwa, wazazi waweze kuwa na uwezo wa kusaidia watoto wao nyumbani, internet coverage iweze kuongezwa. Hasa niko Kisumu sasa hivi na nitakuambia hata watoto ambao wa shule ya msingi na shule ya upili wako na changamoto sana kuweza kuendelea na masomo yao.
Na basi mtazamaji, vile vile tunaomba mchango wako kupitia kwa njia ya Twitter, na sasa hivi tunakuuliza swali kwamba kwa mtazamo Ungeshauri elimu ama ungeshauri masomo kwa njia ya mtandao kwa watoto wa chekechea? Je, kwa mtazamo wako ungeshauri masomo kwa njia ya mtandao kwa watoto wa chekechea? Utume ujumbe wako na utuelezee sababu zako za jibu hilo ukitumia anwani yetu ya Twitter @KTNNews, @FrankOtieno2, hashtag Dau la Elimu. Na vile vile kumbuka mtazamaji kwamba line yetu ya simu tumefungua wazi ili utoe mchango wako kuhusiana na mada hii ya leo kwamba je, watoto wetu wako namna gani? Na asante sana. Basi nikirudi kwako Gavana Mutahi Kahiga hapo Nyeri, tuelezee kwamba wakati serikali za magatuzi zilipopewa jukumu la kusimamia elimu ya chekechea, je, wewe ukiwa mwalimu na vile vile mshikadau katika swala hili zima, mna mzigo ambao umewazidi ama mnaona kwamba mna mudu tu elimu ingekuwa labda ingeenda katika serikali kuu?
Shukran Frank. Pengine kwanza nichangie tu kidogo niseme kuhusu changamoto za elimu ya mitandao hasa kwa wanafunzi wa chekechea. Heri kwanza tuliguzie jambo zima lile la jinsi mtoto aliye katika shule ya chekechea hujifunza ama husoma ama huelewa mambo. Kwa sasa janga hili la korona limeweza kubadilisha mazingira kabisa. Mtoto huyu anapotakiwa kusikiza au kutazama TV, mwanzo jambo hilo anaihusisha televisheni na vipindi ambavyo yeye huona vya katuni au pengine za vile vioja ambayo yeye huona. Kwa hivyo mazingira yale hayafai kabisa. Jambo la pili, uwezekano wa kila mtoto kuwa karibu na televisheni huwa ni shida. Jambo la tatu, watoto huweza kusoma wanaposhirikiana wenyewe kwa wenyewe na hasa katika michezo. Katika shule za chekechea au miaka ya mwanzo ya mwanafunzi, hana haja kujifunza mambo kama kuandika na kusoma. Yeye huwa anajifunza mambo kupitia kuona, kutenda na kuguza. Kwa hivyo tunapoliangalia janga hili la korona, ni kweli limezuia kukaribiana. Kwa hivyo mtoto anaanza kupata upwekwe, na mtoto hakuzaliwa kuishi na upwekwe, inakuwa ni shida basi yeye kuungana na wengine, na hilo ni jambo ambalo linatatiza. Pengine ni vizuri sasa niseme kwamba tulipo katika pengine walipoandika katiba mpya na jukumu hili la elimu ya chekechea ikapewa magavana, nina uhakika kwamba magavana wameng'ang'ana kabisa, lakini kuna changamoto pia kwa sababu sio kaunti zote ambazo zimefaulu kuweza kuwaajiri walimu wa shule za chekechea. Nyingi zimejaribu, mishahara ni tofauti kulingana na kaunti jinsi ilivyo. Pengine kuna vile majengo yamefanywa, tumeweza kuangalia mambo hayo, lakini kwa ukweli ni kwamba kuna haja jinsi walimu walivyoajiriwa. Tuangalie jambo hili lote la walimu. Kwa mfano sasa, ninafahamu kwamba kuna baadhi ya kaunti ambazo zimewapa jukumu walimu wa chekechea kufuatilia wale watoto wakiwa manyumbani, pengine kupiga simu kupitia kwa wazazi na kujaribu kujua jinsi mtoto anavyofanya. Lakini yule mwalimu anapata shida anapokuwa katika kaunti ya Nyeri, pengine analipwa shilingi 13,000, akienda Kisumu analipwa shilingi 30,000. Kuna matatizo hayo, lakini ni vizuri ni washukuru wale magavana ambao wameenda hata zaidi. Kwa mfano nikitajia wengine kama naibu mwenyekiti akiwa Murang'a, yeye ameanzisha mradi wa kuwapa watoto maziwa. Pia gavana Joho naye amefaulu, na wengine ambao kuna kama Wanafunzi 130,000 ambao wanabahatika kupata vyakula katika shule. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tunajaribu ili tukaweza kukimu elimu hii. Tuseme pia miaka ya mwanzo kutoka kuzaliwa hadi miaka 5 ni miaka ya maana sana katika maisha ya binadamu. Na ni vizuri tulenge jambo hilo, tusichukulie elimu ya chekechea kama ya mchezo, kwa sababu usoni wetu uko pale. Asante Frank.
Asante sana, maridadi kabisa. Manake umesema kwamba elimu ya awali ama elimu ya chekechea ni elimu muhimu sana na ni msingi mzuri sana wa elimu ama safari ndefu ya elimu ya mtoto. Na ndiposa basi, mtazamaji, nimekumbuka kwamba tunayo taarifa fupi ambayo tunasema kwamba tunapozungumzia homeschooling au masomo nyumbani kwa watoto wa umri wa elimu ya chekechea ni sawasawa na kumnywesha, kumpa paka maziwa ndani ya chombo ambacho amezoea, samahani, amezoea kunywa uji maziwa, lakini sasa siku hiyo unampa kwamba anywe uji ndani ya hicho chombo, anasema kwamba haelewi. Kwa hivyo look at what we are talking about.
Teacher!
No, now we're in class, Zaneta. Sit down.
I'm not in class. This is a home.
Sit here. Sit down. This is number. Say number 1.
Number one.
Number 2.
Mom, you're not in school.
But I'm teaching you.
You are not in school.
Okay.
Huyo mtoto amesema kwamba hapana, hiki kibakuli huwa sio cha uji, ni cha maziwa kila siku. Kwa hivyo Daktari Mwoma, sijui wewe umeonaje hapo hivyo huyo mtoto alivyokuwa anamsumbua sana mama yake hapo hivyo, una lipi la kusema?
Mtoto hakukuwa anasumbua mama yake akisoma. Mtoto alikuwa anathibitisha yale mambo gavana amesema kwamba mtoto mdogo anajifunza kupitia mambo mingi, kucheza. Unaona amemweleza mama yake, wewe si mwalimu na hapa sio shule. Ni kwa sababu mama ameifanya ikawa formal. Formal ya kwamba nataka mfundisha, mwambie hii ni number 1, hii ni number 2. Ingekuwa tofauti kama mama angeleta vitu labda aweke kwa meza, mtoto aanze labda kuhesabu, yeye aobserve, mtoto angejifundisha hata aanze kucount, mama ili amwambie very good, you are doing very well.
Yes.
Hiyo ndio kusoma. Mtoto anajifunza akicheza, lakini ukimwambia kaa chini nikufundishe, hii ni A, hii ni B, hiyo hatajua kusoma. Kitu ya pili, wazazi, vile gavana amesema, watoto hupenda kucheza. Huu ni wakati wazazi wako nyumbani na watoto wao na wanastahili kucheza, na kucheza ili iwe ya maana lazima wawe na vifaa vya kucheza. Kwa hivyo tusiichukulie ya kwamba masomo katika shule ya chekechea ni ile ya formal, hapana. Unapoangalia mdahalo mpya wa elimu ya competency based learning, ni kwamba mtoto again skills fulani zenye zitamsaidia kutatua matatizo. Ule mtoto shida yake ilikuwa mam si mwalimu, na yeye ananiambia nikae chini nisome, na mwalimu shule labda anatuwekea materials na sisi tunaenda tunaanza kucount, yeye anapita akitusaidia. So ndivyo ninasema kwamba wazazi tuwe tukicheza na watoto wetu na materials zile tuko nazo. Kuna jambo gavana alisema juu ya vipindi vyenye watoto wanaangalia TV. Ndio hawatajua kutofautisha sasa ni wakati wa masomo, nikae chini nianze kusikiliza, lakini ni kwamba hii janga zima la corona limetuletea funzo hata KICD ku come up with programs zenye zinaweza zikatumika hata watoto wakiwa nyumbani na zenye zitakuwa interesting. Limetufundisha kwamba hata wazazi wamekuwa na wakati kukaa na watoto wao ili waweze kuwasaidia kusoma. Elimu ya chekechea kwa sababu ni jukumu la county government.
County government pia iko na nafasi ya kuangalia ni jinsi gani labda wakati kama huu utaendelea sana, ama wakati mwingine tutakuwa na janga kama ili watoto watahitajika kukaa nyumbani. Ni vifaa vigani tunatakikana viwe nyumbani? Kwa mfano kule masinani electricity ifike huko, maybe shule ziwe labda na tablets. Niliona kule ule kuna ile klipu ilikuwa pale mlicheza ya huyu mwalimu kutoka I think Northeastern, ambayo alikuwa amekuja na programu yake na alikuwa anajaribu kufundisha watoto, na labda kila mtoto angekuwa na tablet yake, wangekuwa kila mtu na nafasi yake ya kusoma. Na niliona juzi kuna survey KICD imetuma inauliza ideas of online learning.
Naam.
And I thought hii ni wakati mwafaka kwa mwalimu kama yule kujaza hiyo na explain vile inaweza saidia wanafunzi ili iwe considered.
Asante.
Yeah.
Tukimalizia sasa, labda nije kwako Daktari Rose Atieno, wewe tuelezee kwamba moving forward, kwa hivyo tufanyeje ili tujiepushe na mambo madogo madogo kama haya, aibu kama hizi ambazo unakuta kwamba tumepatwa na hali ambapo wazazi hawana ujuzi wote kuhusiana na masuala ya mtandao au hata hatuna miundo msingi yenyewe ambayo inahitajika ili kufanikisha mpango kama huu.
Asante Frank kwa hilo swali. Ninasema kama vile mwenzangu amesema ya kwamba wazazi hatuko na skills kwamba tunaweza weza kukaa na watoto wetu. Kama vile tumesema elimu ya chekechea sio elimu ya sana sana ya masomo ya shuleni peke yake, lakini tuko na ukuaji kwa mtoto, what we call development. Katika ukuaji kuna mengi mengi wazazi wanaweza sasa fanya na watoto wao. Kama vile mwenzangu amesema, kuna shughuli nyingi sana tunaweza kufanya na watoto wetu. Kutoka kwa competency based curriculum tuko na kind of intelligence we want to give to these children today, kama vile watoto kukua kama wale wanaopendana, friendship, watoto wale wanaweza kujua wamekosea what kind of emotional intelligence, watoto ambao wako na mwili sawasawa, wamejenga misuli, na watoto ambao wanapenda hata kutembea katika natural environment na kutengeneza environment. Hizi vitu katika CBC ni zile vitu tunapata katika makwetu nyumbani. Kwa sasa wazazi wameshinda wakisema hawapati nafasi ya somo hili. Hii ni wakati mwema sana wazazi kuchukua hii nafasi kuweza kukua mwalimu bora zaidi, mwalimu bora zaidi kwa mtoto wao. Haswa watu walimu na advocates of elimu ya chekechea, tunajua ya kwamba mzazi ndio mwalimu wa kwanza na mwalimu sana wa kudumu. Na hivyo sasa venye unasema wazazi wa saa hii, janga hili la COVID-19 imetueleza ya kwamba tukiangalia lawama ambayo wazazi wameshinda wakituma.
Asante, asante sana Daktari Rose Atieno. Muda umenipa kisogo kidogo, kwa hivyo nitaomba kwamba uniwie radhi. Daktari Gavana, naomba tu tufungie sasa kwa kibwagizo cha kwamba je, tuna matumaini kwamba pamoja na kwamba tuna janga la corona, je, elimu bado ipo ama haipo? Mitihani ipo ama haipo?
Nashukuru Frank. Janga hili ambalo limetupata ni sharti tupambane nalo. Jambo ambalo ningetaka niseme ni kwamba tafadhalini, sisi ambao ni wazazi tuna watoto wa chekechea katika nyumba zetu, tusijaribu kuwa walimu jinsi tulivyoona walimu wakifanya. Ni heri sasa kama tulivyozungumzia leo, watoto wapewe nafasi, wanunuliwe vifaa, na yule yeyote ambaye ana nambari ya mwalimu wake anaweza kumpigia kuona vile wanafanya. Pia ningetaka nishukuru baraza la magavana ambalo limejitolea mhanga hasa katika kuboresha elimu hii. Kwa wale ambao wanatoa vyakula na washukuru. Kwa sasa tulenge janga la korona. Ninashukuru kwa wale ambao wameweza kuwapatia watoto wanafunzi Na pia wakaweza kuwapatia walimu barakoa na pia sanitizer ama vieuzi. Na ningetaka pia niombe kwamba tufuate maagizo ya serikali.
Naam.
Bado kuna nafasi, bado kuna matumaini.
Asante.
Asante.
Naam, asante sana. Basi mtazamaji, hapo tumekuwa tukichanganua kwa mapana na marefu kuhusiana na hatma ya elimu ya chekechea mtoto ambaye yuko na umri wa miaka 3 hadi 5. Anashughulikiwa vipi na sekta nzima ya elimu wakati huu tunapozungumza na suala la janga la corona. Na kushukuru sana wewe mtazamaji uliyeshiriki kwa kutuma SMS zenu, singeweza kuzisoma zote. Mwalimu Tomkin Baraza, shukuru sana. Kuna huyu anajiita Mama Norali akiwa Mlolongo, nashukuru. Na Ann Nguniko kutoka maeneo ya Kahawa Ndani, nashukuru. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana nao kufanikisha kipindi hiki cha leo, tukiongozwa naye si mwingine bali ni producer wangu Beryl Ringos. Mwelekezi wangu amekuwa ni Philip Ochieng. Upande wa TX pale transmission tumekuwa na ndugu James Ngugi, nashukuru sana kwa kazi yako nzuri. Production assistant amekuwa ni Bosire Kefa. Alafu upande wa graphics yule ambaye alikuwa anaweka pale maandishi ili uone vizuri anaitwa si mwingine bali anaitwa Chris Wanga. Na upande wa Vision Mixer ambaye alikuwa anachanganya changanya picha hapa na pale ili upate picha ya kule na kule, si mwingine bali ni Brian Okoth. Bila kumsahau upande wa sauti amekuwepo Terry na Mangala. Na upande wa kamera sijasahau wako hapa mbele yangu, yuko ndugu Macharia na dada Shalin. Jina langu ni Franco Otieno, hadi wiki ijayo, kwaheri.